Nilipokuja saa 10 nikaenda kwenye darasa ambayo tulikuwa tunasomea hapo. Nikaanza kumsubiri, nikaona anakuja. Akasema njoo. Akafunga milango yote na madirisha. Akasema vua nguo, nikakataa. Akanifungua jipu. Alipomaliza akachukua dawa, akaanza kunipaka kwenye shingo, akamaliza. Akanipaka kwenye matiti, akamaliza. Akanipaka kwa pani. Alipomaliza akatoa nyingine, akanipaka kwenye kitovu. Akatoa nyingine, akanipaka kwenye mgongo. Alipomaliza akatoa nyingine, akaanza kunipaka kwenye sehemu za siri. Alipomaliza akachukua dawa ya kunywa akanipa, nikaikataa, akanywisha. Akachukua maji mengine akanywisha, akamaliza, na yeye akavua nguo zote kama anaenda kuoga. Alipomaliza akachukua tena dawa nyingine akaanza kunisugua kwenye sehemu za siri. Sasa ile dawa aliyonipa ilikuwa ni dawa ya kulevya. Kilichoendelea sikukijua. Alipomaliza akaangalia kama kuna watu nje, akachungulia mara moja akakuta hawapo. Tena akachungulia tena akakuta hawapo. Akasema nenda, akaniita tena. Baba yako na mama yako akikuuliza mbona ulikuwa unachelewa shuleni, useme nilikuwa naenda kwa jirani, kwa rafiki yangu. Tena akaniambia ambaye atasema mdomo imekuwaje, useme ndivyo nilivyokuwa. Alipomaliza akasema miguu mdogo wako miguu wakikuuliza kwamba imekuwaje, useme ndivyo nilikuwa natembea hivyo, au nilikuwa natembea nimeanguka chini. Tena akasema ukipata shida yoyote mwambie mdogo wako aje shuleni aniambie, nje nione tutafanyaje. Kaondoka.